Jamal Islam TV, television ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani mbele yetu hapa, baada ya kuona mengi ambayo tumeona kwenye ukumbi wetu huyu wa kuwapokea wageni, tuna kadhi ambao ni kadhi wetu wa Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi, ambaye kwa jina maarufu mnamtambua ni Sheikh Hassan Nyamweru. Kwa kweli na yeye alikuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kuelekea kwa katika mji wa Makka. Tunapenda kuyapata machache kutoka kwake. Kwanza tunakukaribisha sana kiongozi.
Asante sana, nashukuru.
Unaweza ukatuambia maana kuna changamoto ambazo tumezisikia huko. Kwanza kabla ya kuyazungumzia watu ambao ni wageni ambao wamefika, kwamba tuna watu ambao hawakuweza kufanikisha kufika siku ya leo sawa na maradhi, labda hali yao mpaka sasa itakuwa inaendeleaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma. Anachotaka kifanyike kinafanyika kwa wakati aliyoupanga, kwa hikma anayoijua. Alitutoa hapa tarehe 18 tukiwa sote ni wazima, na akatujalia tukafika katika mji wa Makkah al-Mukarrama tukiwa sote ni wazima, na akatuwezesha kuitekeleza ibada ipasavyo kuanzia tawafu ya kufika, nikimaanisha tulipotekeleza umra ambayo ni hija ndogo, na akatuwezesha pia kwenye tarehe 8 ya Dhulhijja kuweza kuitekeleza ibada nyeti ambayo ndio sababu ya kwenda kule ya hija, na sote tukaitekeleza, idadi imeenea na tukaikamilisha. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na akatujalia pia tukaenda Madinatul Munawwara, Madina ya Mtume, na akatuwezesha sote tumeenea kuifanya ziara maeneo tofauti, na akatuwezesha pia kuweza kuondoka ndani ya nchi ile tukiwa pia tumeenea kiidadi. Lakini kama mnavyojua, hija ni nguzo na ni ibada inahitaji nguvu, na katika msafara wetu palikuwa watu ambao kidogo umri umekwenda, kwa hiyo uchovu ulikuwa ni mwingi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupokelee ibada yetu hiyo. Kwa hiyo katika kurejea kuna wale ambao uchovu ulidhihirika kwa sababu ya safari yenyewe ndefu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya, kwa kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawepo wawili ambao kidogo afya ilikataa tulipofika katika mji wa Addis Ababa ambao ni Ethiopia. Tukaona kwamba ni jambo la busara tuweze kujifunza namna gani ya kuweza kufanyia huduma, na ninatoa shukurani za dhati kwa serikali yetu ya Burundi na haswa mwakilishi wake Mheshimiwa Ambasaderi Willy Nyamitwe. Baada ya kuwa tulifanya naye mawasiliano, akawa mwepesi sana kufika eneo husika na akatoa mchango wake mkubwa sana, na wale tulikuwa tumefikisha hospitalini na hali yao tunazungumza inaendeka vizuri, na tulikuwa na matarajio ya kwamba leo tutakuja nao, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an amesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye fani yao kama mjui. Daktari ambaye anawafuatilia alisema kwamba kwa yeye kama daktari alikuwa anaomba tumwachie nao huyu mchana mzima wa leo ili aone namna gani afya yao itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu alikuwa na matatizo kidogo ya kupumua baada ya kuwa alikuwa na mapresha. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba Mungu akipenda, ima kesho au ikichelewa sana kesho kutwa, na wao pia watawasili. Na kwa sababu ni majukumu yetu tunapokuwa tumesafiri na mahujaji, ndio maana tumechagua mmoja katika uongozi, na Yesu mwingine ndugu yetu Sheikh Jamali akawa amebaki kwa sababu ya kuwasubiri ili aje nao. Mungu tunamuomba aweze kuwapa shifa. Kwanza tunakushukuruni sana kwa juhudi kubwa ambazo mnazozifanya. Kila hatua ambazo zinafanyika kidini mnakuwa mko miongoni mwa wale ambao mnajitolea kuzifuatilia kwa karibu. Kikubwa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni sawa na nia yenu iliyokuwa njema. Naam, shukrani. Afwan.
Jamal Islam TV lobora. Jamal Islam TV.